Karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Na leo tumejikita kwa kweli kwenye burudani, lakini pia ni tukio vile vile. Nadhani nikizungumza hivi nitakuwa naeleweka vema kabisa kwamba ni habari lakini ni burudani, lakini ni tukio vile vile. Nadhani wengi tunafahamu incidents ambayo inaendelea baina ya Harmonize pamoja na kaka yake anayejulikana vizuri kabisa Diamond Platnumz. Ni watu ambao wamekuwa ni mahasimu wa kutosha, ni wahasimu ambao kwa namna moja ama nyingine wanaleta changamoto kubwa kwa mashabiki zao. Ni watu ambao mashabiki wa pande hizi mbili hawawezi wakakaa chini na kuchangamana. Sasa suala la beef, suala la kuvutiana maneno, suala la kutoelewana kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz limemtokea puani jana Harmonize bwana. Nusla aumizwe vibaya sana, nusla aaibishwe mbele ya mpenzi wake kabisa, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine wadau wengi wa habari walimuonea huruma kwa sababu halikuwa swala la kupendeza kwa ujumla, alikuwa swala rafiki sana, kwa sababu kungeweza kutokea jambo lolote ambalo ni hatari kwa upande wake. Kwanza kabisa Harmonize alitua Bongo jana akitokea Dubai ambako alikuwa na show yake kwenye concert kubwa ya One Africa Music Festival ambayo ilikuwa inamhitaji awepo huko, na of course tarehe 26 aliwakilisha vyema nchi yetu kwa akiwa miongoni mwa watumbuizaji wa hapo Dubai katika tamasha hilo la One Africa Music Festival, na alikutana na mpenzi wake ambaye tunajua alikuwa Marekani, hivyo ikawabidi kukutana Dubai ambako mara baada ya kuonana wali have fun, inajulikana kabisa. Akaenda akaperform ambako pia aliperform vizuri zaidi, akarudi Bongo na kwenda moja kwa moja kwenye show ya mdogo wake Nangwanda Sijaona Mtwara, na tunajua kabisa macho na masikio ya wadau wengi wa burudani jana yalikuwa Nangwanda Sijaona, kama matarajio ya watu wengi kwamba lazima show ya Harmonize itishe, lazima show ya Harmonize afunike. Of course ilikuwa hivyo, lakini nyuma ya pazia kabla tu ya kupanda kwenye jukwaa kuna kitendo kibaya sana ambacho alifanyiwa akiwa yeye na mpenzi wake, ambacho kimehisiwa kimefanyika na mashabiki wa Diamond Platnumz. Ni kitendo gani hicho ambacho kilitaka kuhatarisha kabisa maisha na usalama wa maisha ya Harmonize pamoja na mpenzi wake? Basi ungana nami sambamba kwenye hii video fupi sana nikikuelekeza kinagaubaga cha jambo hilo. Jambo la msingi, usiende mbali, turn on notification pamoja na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele. Miongoni mwa kitu ambacho kilifanyika jana kidogo kilitia simanzi kwa upande wa mashabiki na wafuasi wa Harmonize ni swala la yeye kwanza alipokuwa anashuka tu kwenye gari, sakata lilianzia nje ya uwanja kabisa. Yani sakata lilianza nje ya uwanja, nje ya stage kabisa kabisa. Sakata lilianzia hapo, lakini baadaye pia ikaendelea juu ya jukwaa, ndani ya uwanja mpaka wengine kushikana mashati, jambo ambalo halikuwa jema sana. Previously before Harmonize hajapanda jukwani, kwanza kata anashuka kwenye gari yeye na mpenzi wake, kuna watu ambao walisikika wakiimba kwa sauti kubwa sana wakisema Simba, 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 Simba. Na najua kabisa mtu ambaye anatumia nickname ama jina la Simba ni Diamond Platnumz. Sasa hii ni dhahiri kwamba mashabiki wa Diamond Platnumz walitimba na kuzungumza wazi kwamba ni kwa namna gani wanahitaji ama wanamuunga mkono Diamond Platnumz kwa hali yoyote ile, haijalishi Harmonize kafanya nini, lakini wao bado wako upande wa Diamond Platnumz na walishangilia Simba, Simba, Simba kwa sababu ilifikia hatua ama ilifikia mahali Diamond Platnumz alinyamaza kabisa, mpaka saizi hajazungumza swala lolote tangu ameanza kuvutiana maneno ama ameanza kusumbuana na bwana Harmonize. Sasa hili inakuja kutupa picha ya moja kwa moja kwamba kumbe miongoni mwa vitu ambavyo Diamond Platnumz anavifanya, mashabiki zake huwa wanachukulia kabisa ile into person. Sasa waliimba hivyo Simba Simba kama kumdhihaki Diamond Platnumz I mean kumdhihaki Harmonize pamoja na mpenzi wake. Swala halikuishia hapo, tukasema wala ni baadhi ya mashabiki wako nje au ni mashabiki wako kwenye ukumbi, lakini mara baada ya kupanda jukwani pia walifanya kitendo ambacho si cha kiungwana kabisa.
Makopo ama chupa za maji zilianza kutupwa jukwani mara baada ya Harmonize kusimama kumtambulisha mpenzi wake. Chupa nyingi, wengine na mawe kabisa, kitu ambacho kikalalazimu mpaka security kuanza kufanya kazi zao. Kwa namna moja ama nyingine, issue ambayo ilitumika ama ilifanyika jana ilikuwa ni wazi kwamba wengi hawakufurahi, baadhi ya mashabiki hawa, ya maana kama walikuja kwa ajili ya kuharibu ama kudhihaki show ya Diamond Platnumz, huku wengine wakisema ni mamluki ambao walitumwa, jambo ambalo hatutaki kuliamini sana kwenye sanaa kwa sasa, kwa sababu tukiendekeza sana habari hizi za kusikia kwa watu ambao wanasema hawa mashabiki walitumwa ili wakaharibu show na mambo kaa hizo hapo, lakini pia bado show haikuharibika. Ndio jambo la kumshukuru Mungu zaidi, kwa sababu hata baada ya wao kutupa mawe, kutupa chupa za maji, bado show iliendelea na wakawa controlled. Lakini jambo la kujifunza na la kuumiza zaidi ni kwamba unaonyesha kitu kama hichi kwa Harmonize ambaye ni mzawa tuseme wa Mtwara, japo tunajua ni msanii mkubwa, huenda wengine walitoka mikoa jirani kwa ajili ya kwenda kufurahia show, lakini sidhani kama ilikuwa ni rafiki sana kwenda kutumia silaha kama hizo, kwa sababu hii ni uvunjifu wa amani na burudani. Watu wengi walienda kufurahi, ni sehemu ya kufanya enjoyment, refreshment, lakini unakutana na matukio kama hayo ya kutupiana makopo, ya kutupiana mawe, kitu ambacho si kizuri. Na bahati mbaya zaidi linafanyika kitendo hicho mbele ya mgeni ambaye ni Brianna, mpenzi na mchumba mpya wa Harmonize, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine hakikuleta picha nzuri. Na ni watu wengi sana ambao pia tulijaribu kuzungumza nao pale chini hawakupendezeshwa kabisa, na anasema ni watu wachache tu ambao wamefanya hicho kitu, na tunajua wametumwa na kundi fulani na tunawajua. Hatujaweka interview kwa sababu ilikuwa na matusi sana, watu walikuwa very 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 excited, yani watu wengine walikuwa wameguswa vibaya mno, so hawakupenda, yani isingekuwa rafiki kwa hizo interviews kuzionyesha public hapa, kwa sababu walishaumizwa vibaya mno. Wengine walikuwa na hasira za kupita kawaida. Kwa mfano, kuna mmoja tunafanya naye mahojiano mpaka analia kabisa kwamba kwa nini anamfanyia Harmonize, kijana wa nyumbani, anafanyiwa kitu kama hiki. So tunakuja kugundua kwamba kumbe kuna impact kubwa sana kwa wasanii wetu hawa kuendelea kubishana na kupishana kwenye maneno muda wote, na impact zenyewe ndo hizi. Anaenda A kwenye show, anayeshangiliwa ni B ambaye hayupo kabisa, lakini pia anafika B ama anafika A kwenye show yake mwenyewe, anazomewa na kutupiwa chupa na watu ambao yeye kawaomba waje kwa ajili ya kumsupport. So haijakaa poa na sio njema kabisa, ni swala ambalo mpaka saizi, lakini ashukuriwe Mungu hakuna majeruhi yoyote, hakuna pia kitu chochote ambacho Harmonize amekizungumza zaidi zaidi tu ameamka asubuhi akiendelea kula bata na kufurahi na mchumbake kwenye swimming pool, wanafurahi na kuenjoy mambo yao moja kwa moja. Ndugu mpenzi mtazamaji, nini maoni yako wewe juu ya hiki ambacho mashabiki wamekifanya juu ya Harmonize na kumtupia chupa pamoja na mawe?